Na mtazamaji, karibu tena kwenye awamu yetu ya pili ya Tamrini. Kasichana Masha ndio jina langu. Kuna taarifa ambayo tumeweza kuipeperusha leo kwenye Kurunzi Mashinani kutoka kule kaunti ya Meru ambapo vijana ama shule ya wanafunzi ama ya chuo cha kimoja huko kaunti ya Meru kimeweza kujihusisha na mazungumzo na watoto wa kiume wakisema kwamba watoto wa kiume wameweza kutelekezwa mno kwa sababu miradi mingi ambayo inayoanzishwa na serikali na hata na baadhi tu ya kampuni na hata tu miradi mbalimbali ambayo inaendelezwa na watu binafsi ni kwamba imeelekezwa sana ama imeegemea sana mtoto wa kike na mtoto wa kiume kuweza kuachwa nyuma. Lakini mgeni wangu Vincent Tobiko ambao ni mnasihi wa vijana ataweza kutueleza pengine ni baadhi ya mikakati gani ambayo serikali inaweza kuwekeza ama kuweka mbele ili iweze kusaidia vijana wetu na watoto wetu wa kiume wasiweze kuhisi kwamba wameweza kuachwa nyuma. Vincent Tobiko, mzima, karibu sana kwenye runinga zetu za KBC Channel 1.
Asante sana. Nimefurahia.
Kwanza kabisa tukianza ni kwamba wewe ni mwandishi wa vitabu.
Yes.
Hebu tuanzie hapo. Umeandika vitabu vingapi kufikia sasa na kazi ya uandishi ulianza lini?
Hadi sasa hii nimeandika kitabu kimoja, Fight Until You Win, lakini niko na vitabu vingi. Ni fenye najaribu kutafuta hela nianze kwa publish zote, lakini generally mimi ni mwandishi. Nimeandika hiyo kitabu kuweza kutia vijana motisha. Kando na hiyo mimi ni mwanafunzi. Unajua kulingana, nikijaribu kujilinganisha na hao waandishi wengine, wengi wao wanakuanga ni wale wamemaliza, maybe wameachieve some other things, ndio wakakuja wakakaa chini wakaanza kuandika kitabu, lakini mimi nimeandika wakati niko mdogo, ilhali bado kuna changamoto. Yes.
Na pengine tunaweza kutuelezea hizo baadhi tu ya changamoto muda sio kwa mrefu, lakini tukianzia, ni kipi kilichokupea msukumo ukaweza kuandika kitabu cha Fight Until You Win?
Kenye iliyo nilisukuma niandike hiki kitabu, mimi husunguka sana. Mimi ni mtu mwenye penda kukaa na vijana, kusikiza yale mashida yanayowapitia pale nyumbani, hata huku tukiwa kijiji na pia huku tukiwa jiji, mashuleni, na nikaona wengi wao hukata ile bidii yao mapema kwa sababu unapata mashida ni mingi, lakini tukiwapea ile, nikaona nikiwatia moyo kupitia kuandika kitabu na kuzungumza pia, naona kama wataweza kufikia ile hatima ya maisha yao. Yes.
Naam, kwenye watu ambao nimeweza kupatana nao, baadhi tu ya waandishi ambao nimeweza kuongea nao ama kuzungumza nao moja kwa moja, changamoto kubwa ni kwamba katika uchapishaji wa vitabu ni kwamba unaweza kuwa uko na kitabu unataka kuchapisha, lakini ukapata mtu kuna kasumba fulani kwamba watu wanaibiwa goa zile karatasi zao, wanaibiwa ile nakala ya kwao. Sijui kama hili pengine lilishai kutokea kwako na umeweza kukabiliana nalo vipi, na ni baadhi ya changamoto gani ambazo umekumbana nazo katika uandishi?
Okay, bado sijapatana na hilo, lakini pia mimi wakati nilikuwa naandika nilikuwa naonywa sana na marafiki nisije nikaachilie watu wakaibe. So hiyo ni shida moja yenye waandishi wanapitia wakati wanachapisha vitabu. Unaweza pata mtu, wewe umekaa chini umebuni kazi, mtu mwingine anatokea anachukua anachapisha, lakini mimi sijapatana na hilo. Kando na kukosa fedha ya kutafuta ama kuchapisha hicho kitabu, kuna mashida zingine, kwa sababu kitambo uende hadi kwa uchapishaji, kuna ile unahusisha marafiki. Unapata rafiki anakuambia uko mdogo kuandika kitabu, kuna yapi ya kutuambia. So kitambo uende ukae chini uandike kitabu, kuna mambo mingi tu yenye iko katikati ya kuchapisha na kuandika na kubuni. Pia wakati mimi nilipomaliza kuchapisha kitabu nikapatana na matatizo mengine. Moja ni wale marafiki wako wale wenye uko nao, wakati umemaliza kuchapisha wamekuambia congratulations kwa sababu umefanya kazi nzuri, lakini kidogo hawanunui kitabu. Wanapenda tu kuangalia pale media, wanakupea hizo malikes, lakini kitabu hawanunui. Hiyo ni changamoto ingine, kwa sababu tunaandikanga vitabu ili kupitisha, kuna ile elimu yenye tunapitisha kupitia kwa mavitabu yenye hatuwezi funzwa darasani. Kama mimi saizi mimi nafanya shahada ya udaktari, lakini siongelei mambo ya udaktari katika hiki kitabu, naongelea mambo ya maisha, kwa sababu niliona Generally in life kila mtu anahitaji motisha kidogo, waanze kufanya bidii kufikia ile lengo ya maisha.
Naam. Naam.
Yes.
Naam. Na kwamba wewe katika shughuli ambayo unaendeleza ya kutoa ushauri kwa vijana, ni ushauri wa aina gani ambao unapeana kwa vijana, na ni vijana ambao wako shuleni, shule za msingi, shule za upili ama shule ama vyuo vikuu, ama ni vijana wa umri gani?
Kwanza mimi huzungumza na vijana mara mingi tu wakati ninapopatanga hiyo mhula, mimi hutengeneza forums za vijana. Huzungumza na vijana wa msingi, high school na pia colleges. Tunaongeleanga kubuni ama ubunifu, kwa sababu sasa tunaona unaenda shule unasoma unamaliza unahitimu, lakini unatoka pale nje kila mtu unapata, utapata pale nje kila mtu anatafuta kazi, na kulingana na mahali tumefika kama nchi, kazi zimekuwa dogo tu compare na wananchi wenye wako nchi hii. So tunajaribu kuwaelimisha vijana kuwa kubuni, kwa sababu kibuni wazo moja linaweza pea ama linaweza ajiri vijana zaidi ya 50.
Naam.
Tunaongelesha vijana wa wote generally, vijana wa kike na wa kiume. So hizo ndio mimi hufanyanga. Yes.
Naam, kabla tuzungumzie kwa undani suala la ubunifu, kwa sababu hiyo ni moja tu ya ajenda za Rais wetu William Ruto kwamba vijana wasijihusishe sana kwenye masuala ya ubunifu, lakini nitakuwa narudi kwa hicho kipengee. Nikirudi kwa kipengee chingine ni kwamba kuna taarifa ambayo nimeweza kupeperusha muda usiokuwa mrefu kwamba kaunti ya Meru wameanzisha baadhi tu ya makongamano na hamasisho tu kwa vijana na hasa watoto wa kiume. Je, watoto wa kiume wametelekezwa? Nikisema kutelekezwa, je, wamesahaulika na wamesahaulika kivipi?
Kitambo kidogo vijana wa kiume walikuwa mbele kulinganisha na saa hii. Ni kama nchi ama hawa the expertise wameangalia sana kwa kike, wamekalia sana suala la kike wakasahau wanaume, na sisi wenyewe tukakubali. Watu wanaonanga wanawake ama wasichana hupitia shida mingi kushinda vijana, na wakaweza kupea ama kutilia maanani kwa wasichana, wakasahau watoto wa vijana ama watoto wa kiume, ili hali sisi wote bado ni watoto, tunahitaji kuelekezwa, tunahitaji kupewa mwongozo mzuri ili tuweze kuhitimu katika kimaisha. So mimi naweza sema kando na kuhamasisha wasichana, tunahitaji pia kuanzisha kongamano la kuwasi ama kuongelesha wanaume pia tuweze kuja ile level yenye saizi wasichana wako, kwa sababu hata ukiangalia wenye wanaingia university na colleges wako wengi sahii. Mimi husomea chuo kikuu cha Jomo Kenyatta University. Wakati nilipokuja niliambiwanga ni university ya vijana, hakuna wasichana, lakini siku hizi unapatana na wanafunzi 10, kati yao wanafunzi 10, 70% ama asilimia 70 ni wasichana. Inamaanisha kwa miaka ingine 10 zijazo tutapata ni vijana wako mitaani kurandaranda, wasichana wako shule kusoma. Utapata ofisi zote zimechukuliwa na wanawake.
Naam.
Yes.
Na je, kwa mtazamo wako hili ni jambo baya ama ni jambo zuri? Na je, kabla ujibu hilo, litaathiri vipi kizazi chetu cha baadaye?
Hata sahii ukiangalia sahii acha niangalie na hii ama acha niangalie na view ya politics ya nchi.
Naam.
Siku hizi tumeanza kuona kina mama wengi wako bungeni. Inamaanisha tu kuna tu venye tunaendelea kuongeza kuempower jinsia ya kike jaribu kulinganisha na kiume.
Naam.
Mimi sioni kama ni jambo mbaya, lakini tujaribu ku level, unaona, juu wote sisi wote tunahitajika katika nchi kuinuka, kujenga uchumi, kufanya kazi maofisini tunahitajika, kwa ubunifu tunahitajika wote. So tukijaribu kuangalia side moja, kuna hiyo group ingine tutaacha nyuma na itakuwa na madhara yake pia. Itakuwa na madhara. Yes.
Na hili tatizo linaanzia nyumbani ama limekuja shuleni ama ni tatizo ambalo linafaa lirekebishwe kuanzia wapi? Kwa sababu tukisema watoto wa kiume ama jinsia ya kiume imeachwa nyuma,
Ni kuanzia pale nyumbani ama inatokea shuleni ama inatokea kwa kipindi gani?
Mimi naona mwanzo wa hii shida ni nyumbani, kwa sababu sasa nikienda nyumbani, msichana ama jinsia ya kike hulindwa na mzazi ukijaribu kulinganisha na jinsia ya kiume. Jinsia ya kiume unaweza toka nyumbani asubuhi na urudi saa 4 usiku, hautaulizwa.
Hakuna mtu anashughulika.
Hakuna mtu anashughulika. Unakuja umelala, hata hawajui kama umekula, hawajui mahali ulikuwa, hajui ulikuwa na kina nani, unaona. Lakini wasichana kidogo tu anatoka nyumbani, ametafutwa, amelindwa. Akienda university pia bado wanapewa hiyo priority, unaona. So hii ni shida inaanza nyumbani ikikuja kupanda hivyo juu. Yes.
Na jinsi gani tunaweza kurekebisha hilo?
Jinsi ya kurekebisha ni tukiwa pale nyumbani tuwape wote same opportunities, priorities. Tuwaongelesha wote, tuwachukulie kama ni watoto, watu wenye wanahitaji kuongozwa katika maisha hadi maisha hadi watakapohitimu waweze kujielekeza, kujipea direction. So tutabidi tumerekebisha nyumbani, tuwasawasishe wote. Yes.
Na kuna swala ambalo ulikuwa umeweza kuzungumzia kuhusiana na swala zima la ubunifu, kwamba vijana wawe wabunifu zaidi. Kwa mtazamo wako, unadhani swala zima la ubunifu, je, limekumbatiwa vilivyo? Je, vijana wamelikumbatia vilivyo vile inavyopaswa na kuweza kujisaidia kimaisha, ama ni wapi ambapo pamekoseka na panafaa kurekebishwa ili vijana waweze kunufaika na swala zima la ubunifu?
Ningependa kushukuru serikali yetu ya Kenya Kwanza. Kulingana na ajenda zao wanajaribu kutilia maanani ubunifu. Kuna wakati rais aliposhinda akaanzisha ile mradi ya Hustler Fund. Vijana wengi tu wameanza mabiashara, japokuwa ilikuwa pesa kidogo, lakini wale wenye walikuwa na wazo ama walikuwa wabunifu walianza kujielekeza ama kujinufaisha katika maisha. Wengi wamefungua mabiashara na pia wameanza kupata hizo loans katika asilimia ya chini. So hiyo ni njia moja. Njia ingine ni hii ya vijana to invest ya Ministry ya Trade. Naona sana vijana wengi wameweza kukuja kuwa entrepreneurs ama kufikiria kibiashara ili tuanze kujenga uchumi yetu ya Kenya. Kando na hiyo, kuna hii digital hub ya inaitwa it is called digital hub, whereby unaweza fanya ile talanta yako, actually inaitwa Talanta Hela. Unaweza fanya ile talanta yako alafu unajirecord, unaweka mahali kunao experts wenye wataangalia, wachambue wale bora 10 watachukuliwa na wataelekezwa. So mi naona kama serikali wanajaribu kutilia maanani ubunifu na ili tuweze kujenga uchumi ya Kenya lazima tuzingatie vijana, lazima tuwapee ile nguvu, unaona, ile nguvu ya kuanza kubuni na kufanya ile ubunifu wao upate kusikika, kukua, unaona.
Naam.
So mimi naona vijana wamejaribu, wanajaribu. Yes.
Lakini bado wanalalamika kwamba suala la ajira ndo donda sugu.
Unajua wakati wote ukipata mtu analalamika, tunaweza sema huyo si mtu wa mwenye anataka kujiendeleza katika maisha.
Mtu wa maendeleo. Naam.
Hatufai kulalamika sana kwa sababu ukijaribu kuangalia sahi, serikali haiwezi ikatupea ajira wote.
Kweli
Tuko zaidi ya vijana milioni 10. Hatuwezi tukapata ajira, lakini tukianza kuwa wabunifu, unapata wazo moja inaweza ajiri vijana almost 500 na kila mtu atapata job.
Naam.
Hata ukijaribu kuangalia transforming agenda ya bottom up economy transforming agenda, kuna ile mahali ya housing settlement.
Naam.
Vijana wakianza kubuni njia ama kuja na mfumo ingine yenye iko rahisi, alafu serikali inunue kutoka kwao, ama kuja na njia zingine mbadala yenye maybe itagharimu pesa kidogo, alafu serikali wa finance, Unaona watakuwa wameajiri watu wengi. Yes. Ama kwa agriculture. Kwa agriculture uhitaji ukuwe na shahada ndio ufanye kilimo. Unahitaji tu ukuwe mbunifu. Unaweza tumia hizo fertilizers zenye zilikuwa subsidized, hizo fertilizers zenye zimewekwa at a low price, unaona. Na hiyo pia ni njia ya kuajiri. Ukilima shamba, mimi nikilima shamba mimi mwenyewe naweza ajiri zaidi ya vijana 20. Nitapunguza vijana wenye wanakuja mjini kutafuta ajira na hiyo kulalamika.
Naam, kweli.
Yes.
Naam, kuna mradi mwingine ambao serikali unanuia kuzindua hivi karibuni ya kwamba kutakuwa na baadhi tu vijana wanaweza kupata ajira kupitia mitandaoni, na unapata vijana wengine wanalalamika kwamba mimi sasa nitatoa wapi ile simu ya kidijitali, nitatoa wapi tarakilishi, nitatoa wapi hiki na hiki na hiki na hiki. Vijana kama wale pengine unaweza waambia vipi?
Okay. Sahii unaona digital superhighway and creative economy ndio rais alikuwa anasema inaweza toa ajira kwa vijana wengi.
Kwa vijana, naam.
Sahii mahali tuko katika wakati yenye tumezaliwa katika wakati wa teknolojia.
Naam.
So wazo yenye tunafaa kubuni inafaa kuhusiana na teknolojia na kujua venye tutaitumia kutengeneza ajira, na si kwako tu, kutengeneza ajira kwa ajili ya watu wengine wenye wako leo na wenye watakuja baadaye.
Naam.
So mi naweza waambia waache kulalamika, kuna hizo njia zote. We kuja na wazo, wapelekee serikali, watakusaidia mahali wataweza. Kwanza tuko na CS mzuri sana, naonanga na kuanga mtu wa kuhamasisha vijana sana na kutia moyo. CS sababu naonanga katika kila mahali ya talanta mi huonanga yeye, hatujaipatana lakini mimi mwenyewe hufurahianga nikiona akitia moyo.
Naam.
So vijana warudi kama uko na talanta, we tengeneza talanta vizuri, tafuta njia venye utasaidika juu tuko na viongozi watakusaidia iweze kusikika. Kama uko na kubuni, kujenga hiyo arts, hizo creativity yoyote tu ile, wewe katu media, tafuta venye utasaidika. Hii kulalamika haitaisaidia. Yes.
Kwa hiyo kwa mtazamo wako unasema kwamba serikali imefanya upande wake.
Serikali wanajaribu, naweza sema wanajaribu. Ni sisi vijana sasa kuchukua ile opportunities yenye tumewekewa.
Naam.
Kama unaweza pata hiyo Hustler Fund yenye tulipewa at a low interest, napata mtu bado analalamika na hujajaribu.
Wengine walichukua hiyo pesa wakaenda wakafanyia sherehe.
Wengi walichukua wakafanyia sherehe, lakini mtu mwenye alikuwa na njia ya kubuni ama alikuwa na idea na kakosa ama ile dhahania ya kutaka kufanya kitu, unaona, waliweza kufanya kitu yenye inawasaidia sahi, na I'm sure sahi wameanza kuchukua zile load kubwa kulingana na penye performance yao iko.
Naam. Naam.
So mi serikali tunashukuru, sisi vijana ndio tunahitaji kuacha kulalamika, tujitume. Yes.
Kuna swala ambalo ulikuwa umeweza kulitaja pale awali kidogo, niruhusu nikuregeshe nyuma kidogo, ukisema swala zima la kwamba utelekezwaji wa watoto wa kiume, majinsia ya kiume umeanzia pale nyumbani. Kuna kasumba moja ya sisi wa Afrika kwamba pale nyumbani mtoto wa kiume hafai kudekezwa mno, kwa sababu tunaamini kwamba mtoto wa kiume akidekezwa sana atalegea, hata komaa vile ambavyo mwanamume anapaswa kukomaa. Unalizungumziaje hilo Tobiko?
Okay. In as much ufai kuzingatia sana mambo ya kiume, unaona, unafaa kujua pia huyu mtu ako katika ile hali ya kukua kimaisha. Hata kama ni mwanaume, wakati anazaliwa hajahitimu kuweza kujiongoza katika maisha, so anahitaji pia kupewa mwongozo, njia ya kufuata. Maybe baadaye wakati yenye atakuwa amehitimu ndio unaweza kuja kumwacha, lakini saa hii with this economy na venye saa hii tunapitia matatizo mingi tu, unajua pia in as much kuna technology, kuna madhara yake, na sisi vijana wa kiume ndio tumeathiriwa sana. Unaweza pata sisi ndio tunapenda mpira kilinganisha na jinsia ya kike. Unaona sasa hizo vitu hutudhuru pia, na nchi itakuwa imekamilika kwa sababu ya jinsia ya kike peke yao. Itakuwa imekamilika wakati tutakuja wote pamoja, tukuwe na ile good morals, unaona, tuanze kucooperate na kubuni vitu zenye zitasaidia nchi kusonga mbele. Yes.
Suala la matumizi ya mihadarati bado ni donda sugu Sio tu sitasema hapa Nairobi ama kule pwani pekee, naweza sema Kenya kwa ujumla, vijana bado wengi wanatatizika sana na swala la uraibu wa mihadarati. Na kuna kiongozi mmoja kule pwani alikuwa anaweza kutoa hotuba na akasema kwamba imefikia wakati tuweze kukubali kwamba swala la mihadarati bado ni tatizo kubwa na kama limetushinda. Unalizungumziaje na ni jinsi gani tunaweza nasua hawa vijana wetu, na ni wapi ambapo serikali inafaa kuongeza juhudi ili hili swala la mihadarati hata kama hatutaliangamiza kwa 100%, lakini angalau tuliweze kulipunguza?
Mi naona tukifanya, unaona sasa tukiweza kuzingatia, tukishajua shida ni hili, tufanye kongamano in every gathering ama katika kile kongamano utapata umeweza kuokoa vijana hata kama ni asilimia 10, unaona, wasije wakaingia katika mihadarati. Unapata, acha nizungumzie chuo kikuu, unapata mtu anakuja akiwa mzima, akiwa sawa, amepita shule vizuri, maybe ametoka Alliance, ametoka shule kama Mang'u, amepata alama A, lakini akija pale anaharibiwa na mihadarati kwa sababu ya wanapatana na zile group zao ama wendani, unaona, wanaanza kuwaelekeza katika hiyo njia. Lakini tukiongeza ama tukiweka nguvu kuwahamasisha na kutengeneza hizo kongamano za vijana bila kubagua jinsia moja, tutaweza kuzuia hiyo shida ya mihadarati kuharibu vijana wengi. Yes.
Lakini kwa mtazamo wako ni mikakati gani ambayo inafaa iwekwe? Kwa sababu hapa ilipofikia natumai kwamba ni mengi ambayo imeweza kuwekwa, vijana kama ni kuzungumzishwa, wameongeleshwa muda, maswala ya kuwekwa kwenye makongamano na kuwekwa kwenye mikutano wamefanyiwa sana, lakini bado tunapambana na swala la uraibu.
Naweza sema okay, kulingana na mimi, kwa sababu mihadarati iko sokoni ama ni biashara pia, unaona. Mi naweza sema waweze kutaachilia ile mihadarati mbaya kuwafikia vijana, kwa sababu hata kama utajaribu kuwaongelesha watu, lakini bado iko kwa soko. Kuna tu wawili watatoka tu waende bado wachukue, ama kuna wale wenye wako addicted, unaona, hawawezi kaa bila, unaona. So mimi naona wajaribu tu kurekebisha ama kuhakikisha kwamba ile mihadarati yenye inafika kwa soko isikuwe na ile ama isidhuru maisha ya vijana, lakini pia hizo kongamano bado tuweke ikuwe mingi, kwa sababu bado itafanya ita improve bado ama itaweza kuzuia. Yes.
Na swala la viongozi na vijana, je, vijana wamejihusisha vilivyo kwenye masuala ya uongozi na mtazamo wako ni gani kuhusiana na hilo?
Wajua wasemanga, okay, kitambo walikuwa wanasema sisi ndio viongozi wa kesho kama vijana, lakini kulingana na saa hii tunafaa kuwa viongozi saa hii. Juu jana tulikuwa viongozi wa leo, unaona, na leo ni unaona, na juzi
Naam.
kesho ilikuwa leo, imekuwa leo, unaona.
Imekuwa leo. Naam.
So saa hii tunafaa kupewa pia nafasi. Unaona, unapata pale bungeni, unapata viongozi wenye wako ni watu wako na vitambi, watu wenye walikula sana wakashiba, watu wenye wako na 50 years plus, alafu wewe kijana uko na mawazo mzuri ya kuongoza watu, umehitimu masomo, umefikisha miaka 30, lakini bado wanakuona wewe haufai kuwa kiongozi. Na unajua hao vijana akili yao bado inafanya kazi, akili ifanya mzuri wakati wako wadogo, unaona.
Naam.
Mimi ningependa kuambia vijana tuingie katika uongozi na tukue na ile njia mzuri ama tukue na heshima, tuongoze watu, kwa sababu sisi tunaonanga wakati wa uongozi kama sisi ndio tunatumika kuanzisha hizo furugu, unaona.
Vurugu na vita. Naam.
Sasa mimi nataka niwaambie tutoke hapo kuanzisha furugu, tuanze kuongoza watu kwa njia yenye nafaa, wale wenye wako na hiyo azma ya kuongoza, kwa sababu kama mimi niko na hiyo azma na natumai tu siku moja nitakuwa kiongozi mkubwa, na ningependa pia kuambia wale vijana kama mimi tusihusishwe na furugu, kutusi wanasiasa. Hawa ni watu wameishi maisha yao, Sisi tuzingatie maisha yetu ya leo na ya kesho. Yes.
Naam, umesema kwamba ni wakati ambapo vijana wanafaa wapewe nafasi, lakini pia tunaamini kwamba uongozi wa mzee ni uongozi wa hekima, kwa sababu ameishi sana, bila shaka ameona mengi.
Ni kweli, sikatai, lakini wajua, okay, kulingana na mahali nimetoka, wanasemanga mtoto mdogo huona naweza sema huona kosa kulinganisha na ule mtu mkubwa, unaona, ama huona shida mahali kabla ule mtu mkubwa hajaona.
Naam.
I think kwa sababu wanakuanga focused na wanakuanga active, unaona. In as much as tumepata hiyo culture yenye mtu lazima ufike miaka fulani ndio uweze kuwa kiongozi, nataka tubadilishe venye kulikuwa kitambo na tuanze sasa kujisukuma kutafuta hiyo uongozi tukiwa wadogo, kwa sababu hawa ni watu wako na akili mingi, hawa ni watu wako wabunifu. Naona ile vitu zote yenye zinafanyika saa hii ni vijana wadogo wenye wako university ama wako college ndio wanaanzisha. Unaona, huwezi pata mzee mwenye kuna 70 akibuni kitu, unaona, they are not focusing on future. Unaona, sisi sasa ndio tunajua nikitengeneza hili litanisaidia kama mimi mwenyewe, litasaidia watu wengine kesho.
Naam.
Unaona, kwa sababu bado kuna ile moyo wa kuishi. Unaona.
Naam. Kuna baadhi ya miradi ambayo mara zingine wabunge na hata viongozi mbalimbali wa kaunti huweza kuifikisha pale katika kaunti, lakini unapata pia miradi mingine inahitaji mwelekezo zaidi, jamii iweze kuja kwa pamoja, iweze kujadiliana na lile swala, waone kama litaweza kupitishwa ama litaweza kuwafaidi kwa njia gani. Lakini unapata kwamba wakati wa vijana wanapoitwa kwa haya makongamano kuweza kutoa maoni yao, wengi hawajitokezi. Na alafu wakati wale wengine waliokuja pale wanapotoa maoni yao, lile swala linapopitishwa, unapata vijana ndio wanakuwa wa kwanza kulalamika, kwa nini hii imekuwa hivi, kwa nini hii imekuwa hivi, wakati wao ndio hawapendi kujitokeza. Hili tunaweza kulirekebisha vipi? Kwa sababu naona bado ni changamoto sana kwa vijana wengi katika maeneo bunge mbalimbali hapa nchini.
Ukiangalia swala hilo, vijana wengi hukuwa ndio wanatumika campaigns ama wakati wa siasa, na mtu ule mwenye ana support ama ule mwenye alikuwa anapigia kelele wakati ya siasa akianguka, watatengeneza ile upinzani ya kujaribu kupinga ile miradi isiendelee, unaona.
Naam.
Lakini mimi naona sisi kama vijana tutoke katika hiyo wazo ya kupinga miradi kwa sababu ule mtu ameanguka, unaona, tuanze kuingia katika ile kongamano ya wale wenye wanaleta miradi, tusikizane na wao, kureason pamoja, unaona, na tusupport, kwa sababu nikileta mradi alafu watu wanakataa, mwishowe mimi nitaambiwa wewe ndio hujafanya kazi, unaona. Lakini nikileta mradi na vijana watokezee, kama ni hiyo housing, waende watafute ajira, unaona, huyu mwanasiasa yeye amepata kazi, anakula mshahara, alipata uongozi yenye alikuwa anatafuta.
Naam.
Unaona, sasa sisi ndio wananchi tumebaki tukitaka maendeleo, lakini sasa tukipinga maendeleo, mwishowe tutaenda wapi ama tutajinufaisha aje kama tunakataa ile miradi?
Tutabaki nyuma.
Na hii ni pesa yetu, pesa ya serikali ni pesa ya wananchi, unaona. So badala ya kupinga tutumie vizuri. Kila mtu akuna wakati wake, si lazima eti ule mwenye una support ashinde ndio uweze kushirikiana na wao, unaona.
Kuunga mkono. Naam.
Tuweze kuwa na ile tujue kwamba sisi wananchi tunahitaji maendeleo. At the end of the day, maendeleo ifike kwa wananchi. Yes.
Naam, shukran sana Vincent Tobiko kuweza kuungana nami. Mwelekezi wangu ananiambia muda uturuhusu, lakini pia ningeambia marafiki, jamani, marafiki mkuwe makini sana. Lakini kabla sijaondoka pia, hebu sijui kama una lipi la kusema la kuambia vijana pale nje tunapofunga pia.
Kenya naweza waambia vijana tukue creative ama tukue wabunifu. Ukifanya masomo, umeenda university, umesoma, hiyo si mwisho, na imaanishi ukimaliza lazima utapata kazi. Rudi wakati unasoma, jaribu kutafuta vitu zingine utafanya, kubuni na tufocus kwa ajili watu.
Naam.
Kitabu kama hii yenye nimeandika inaitwa Fight Until You Win. Ni kitabu kizuri sana, ni ya kutia moyo, iko na historia ya wale wenye waling'ang'ana pia katika maisha, Watu kama kina Bill Gates wenye walikuja wakaacha university wakaanza kuwa wabunifu, wakatengeneza masystem, wakaajiri watu, watu kama kina Larry Ellison, unaona watu wakubwa tu.
Naam.
So tukianza kufikiria katika hiyo njia ya kubuni kuajiri watu, tutapunguza ile mzigo ya watu wenye hawana ajira.
Naam, bila shaka.
Yes.
Shukran sana Bwana Vincent kwa kuweza kuungana nasi siku ya leo, na asante sana mtazamaji wangu kwa kuweza kuungana nami kwenye Kurunzi na Tamrini siku ya leo. Kasichana Masha ndio jina langu. Tupatane mwendo wa saa 10 alasiri kwenye Kurunzi Mashinani, lakini kwa sasa Ben Troy atakuwa anakuletea habari kamili za saa 7 kamili.